Mambo vipi mtazamaji wa Seka Media? I hope uko poa, na kama hauko poa mimi nikuombee sana kwa Mungu aweze kufanyia wepesi, na kama unapitia changamoto yote uweze kuwa sawa bana, au vipi? Unajua ni mwisho wa mwaka, kwa hiyo Mungu akujali uweze kuanza mwaka ukiwa na energy mpya, na mimi nashukuru Mungu pia niko fresh kabisa. Yeah, hivyo sasa bana, leo nakusogezea story hii hapa ambayo inaanza kushikashika kidogo, sintofahamu nyingi sana zinatokea huko Instagram kwamba nini ambacho kimetokea, na hii hapa inamhusu dada mmoja hivi ambaye anajihusisha na mambo ya mtandao. Watu walikuwa wanamfahamu sana kupitia huko mtandaoni, na ni mtoto wa superstar, yani babake ni superstar, mamake ni superstar. Umeona bana, pia anamdate superstar. Kwa hiyo sasa ukimya wake design kama umewashtua watu, watu wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba nini ambacho kinaendelea, ni nini ambacho kimetokea. Sasa mimi nikafuatilia hiyo story kwa ukaribu kabisa na nina majibu yake kamili kabisa. Kwa hiyo sasa make sure umesubscribe na umegusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha ka video zetu, au sio bana? Usio unapitwa na habari yoyote. Lakini pia unaweza ukashare, ukalike na comment kwa ajili ya ushauri, lakini pia unaweza ukacomment hapo kama una taarifa kamili ambayo mimi naweza nikaifanya pia ikaleta mantiki katika maendeleo ya tasnia yetu, au sio bana? Sasa mtu ambaye nilikuwa namuongelea hapa ni sio mwingine, anaitwa Paula, binti wa Kajala. Mamake anaitwa Kajala Fela, jina lake kamili mamake anaitwa Filda Kajala Masanja, na ni mtoto wa P-Funk ambaye ni producer wa muziki wa Bongo Flava. Sasa hii imekuja kuibua story nyingi baada ya kuonekana kukaa kimya kwa muda mrefu tangu alivyozinduaga duka lake, na baada ya hapo hatujaona tena matashtiti ambayo yalikuwepo kama zamani kwamba anajionyesha Instagram na nini na nini na nini, karibia kama mwezi mmoja hivi na kitu, yani hakuna kitu chochote ambacho kimetokea. Umeona bana. Sasa watu wameanza kuona maswali mengi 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 sana ambayo hayana majibu kutokana kwamba hawajazoea mazingira ambayo sasa hivi huyu Paula anaishi, kwamba sio mtu wa kuweza kukaa labda wiki nzima hajafanya kitu, hajapost, hajafanyaje. Tunamuona tu mamake anampost Insta story kwamba I miss you sijui na nini na vitu kama hivyo, lakini sasa ukweli ni kwamba Paula yupo na yupo salama kabisa na afya yake nzuri na ametulia, kitu ambacho watu wana uhakika nacho na wana kama asilimia nyingi juu ya hizo rumors zote ambazo zinazungumzika ni kwamba watu wanajiuliza kwamba je, ni kweli Paula atakuwa amekaa kimya kwa sababu ameachana na Marioo? Paula atakuwa amekaa kimya kwa sababu amejifungua au ana ujauzito mkubwa au ni vipi? Sasa hizo zote ni story ambazo ukipita huko mitandaoni unakutana nazo na nini na nini, lakini ukweli ni kwamba Paula yupo salama na ametulia kabisa, na ni kweli kwamba ana ujauzito. Kwa hiyo unajua mambo ya ujauzito bana, ukianza kuleta pilika pilika za hapa na pale na nini na nini, unaweza ukasababisha noma kimtindo. Umeona bana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Watanzania inabidi wajue. Kwa hiyo wasije wakakaa tena, unajua Watanzania nao bana hawachelewi kusema labda ameenda Uturuki, ameenda India kwenda kutengeneza shape na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba Paula yupo na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini pia kingine ni kwamba unajua yule ni binti mdogo na anakuwa, kwa hiyo anaweza kufikia hapo alipofikia, na yeye ameona kabisa kwamba haina hata haja ya kuonesha onesha mambo ya mtandaoni na nini, kwa sababu kumbuka ana duka lake na duka lake anafanya vizuri tu na liko na analipromote vizuri na ni duka kubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta labda ameamua sasa achana mambo ya kufocus na mitandao, kuwajulisha watu hali yake, kuwajulisha watu maisha yake, sijui na nini, afocus na biashara. Umeona bana? Na unajua yule ni mtu anamdate superstar na superstar ambaye tunamtegemea kwenye kila engo. Ukiangalia Marioo amekuwa mzuri sana huu mwaka, kwa hiyo huwezi jua plani zake, labda amemtuliza bana mama watoto, sasa wewe tulia hapa, fanya biashara zako, mambo yako yaende, alafu mwaka ukianza sasa tuangalie tunakujaje. Unaweza ukashangaa tukaja na surprise kubwa hata ya mtoto, umeambiwa njoo kwenye baby shower au njoo kwenye hakika ya mtoto na nini, watu mnashangaa. Kwa hiyo watu wasiwe na maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na swala zima la Paula kutokuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Paula yupo na ni mzima wa afya kabisa na hana changamoto yeyote ile. Ni anaweza kuwa amejitengenezea tu mazingira ya kusema kwamba ngoja sasa hivi nitulie niweze kufanya vitu vingine au ni focus kwenye biashara na vitu kama hivyo, au sio bana? Na mimi kwa upande wangu ni kitu kizuri kiukweli, kwa sababu inabidi maisha yawe hivyo. Maisha hayatakiwi kila kitu ambacho unakifanya basi kionekane, kwa sababu kumbuka, tunakuwa. Kwa hiyo na hii mitandao ina athari yake na ina athari kubwa sana, umeelewa bana, inajenga na inabomoa. Kwa hiyo ukiangalia Kwenye hivyo vitu viwili kujenga ni ngumu sana, kuna kubomoa ni rahisi. Kwa hiyo unaweza kukuta katika haya maisha ambayo ameyaishi ya kuwa mtandaoni, amekuja kugundua labda kuna namna moja ama nyingine anakosea, kwa hiyo ameamua atulie. Na mimi pia namshauri ni bora tu akafanya hivyo hivyo, yani vitu vyake private viwe private, vitu ambavyo Tanzania tunapaswa kujua tuvijue tu, umeelewa bana. Ikitokea stories zimefanyaje, yeye asijali, apambane tu na shughuli zake kama kawaida, as long as anaishi vizuri, analala pazuri, ana mtu anayempenda, mamake anampenda, nani na nani, vyote viende hivyo, na ndio ukuaji huo. Na sisi hatutakiwi tena kuanza kutoka mtandaoni tuanze kuanza kusema sijui kafulia na nini, tutakuwa tunamchanganya, au sio bana? Kwa sababu hata kama akituonyesha sisi kwamba anaishi maisha mazuri, hayana faida yote kwa upande wetu, au sio bana? Hayamuumizi mtu wala hayamfurahishi mtu, cha msingi tu atakuwa tunamtia stress tu, au sio bana? Sasa make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Seka Media. Hizi ni taarifa ambazo kila siku nitakuwa nakuletea hapa hapa, yaani chochote kitakachotokea kuhusiana na Paula, basi jua kwamba taarifa yake utaipata hapa hapa kutoka kwetu sisi, au sio? Asanteni sana.